Ndio. Ndio bana. Ndio.
Siku ya Jumamosi ya Julai 2, 2022, Ghalib Said Mohamed maarufu kwa jina la GSM alipata taarifa au alipokea taarifa ambayo sio nzuri za kufiwa na kakake aliyekuwa anatibiwa India. Leo Mwijaku ambaye ni shabiki kindakindaki ya Simba na Baba Levo ambaye ni shabiki kindakindaki wa Yanga wameenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumpa pole, lakini pia na kumpongeza kwamba amechukua mataji yote, uwekezaji umelipa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati ambao wanampa pole, lakini utani wa hapa na pale wa Simba na Yanga haukukauka.
Leo tumekuja hapa kumpa pole, lakini si pole tupu, lakini pia na kukupongeza.
Kwa ajili ya kumpa pole kiongozi wetu.
Uwekezaji umelipa, uwekezaji umechukua NBC, umechukua na FA, uwekezaji umelipa.
Yeah. Sio
Hongera.
Na ngao bana.
NBC na ngao tumechukua.
Na ngao.
Angao ila tuhesabu
Lazima uhesabu.
Lazima uhesabu, tunahesabu kila kitu.
Ndio ligi unaanzia pale.
Nitakuelekeza tulivyovichukua. Nataka mwaka
Ndio mwanzo wa ligi pale.
NBC na FA.
msimu huu namuelekeza tulivyovichukua msimu huu.
Na ngao.
Tumemchukua Manara, tumechukua Ngao, tumechukua NBC na tumechukua na FA.
Ndio.
Na Senzo.
Sawa? Tumechukua na Senzo. Umeelewa vizuri? Na tunapoenda kuchukua tunachukua na Morrison.
Kikubwa hongera. Kashaingia tayari, kasha saini.
Usiruzie rangi ya mkaa.
Kwa mimi nikupe hongera, tukutane msimu unakuja.
Hii ndio nguvu ya GSM. Wapi?
Mmejipanga.
Sasa tutakutana na nyewe wapi? Maanake unashuka daraja.
Msimu unakuja. Unaona hata ligi haifuatilii.
Unaenda kushuka daraja.
Sisi ndio siku msimu unakuja upinzani.
Msimu unaokuja mnaenda kushuka daraja. Mtapigwa, tutawekeza Yanga, tutawekeza mpaka kwenye hizo timu ndogo Mtibwa nani ambao wameshuka, mshuke nao huko huko.
Bwana hongera.
Tutawekeza.
Hongera, lakini pole nimemleta naye huyu kidogo. Unajua tena Mungu mengi.
Umenileta mimi ndio nimekuleta. Mimi ndio Yanga, wewe ni Simba.
Alikuwa safari ya Ulaya.
Mimi nimekuleta.
Ngoja wewe safari utakuwa uende Ulaya.
Ulaya sema bosi ashamaliza.
Naomba umpunguze kwa sababu bado ana mambo ya kufanya. Ulaya nitaenda mimi.
Wewe bosi wangu bala.
Kashakubali.
Ole ni all.
Tumekuja kumpa pole ndugu yetu.
Tuko msibani tumekuja kumpa pole bosi wetu kwa 70% ya maisha yetu ameyakamata. Tunapata riziki kupitia GSM, kupitia Silent Ocean.
Yeah.
So yes.
Mungu akupe maisha marefu, Silent makampuni yaendelee kufanya kazi. Kuna ujana yapo, ujana upo, vijana wako, ujana upo, lakini tutategemea roho yako.
Kilimanjaro Cargo, yes. Yes.
Na Mungu atakupa riziki na unatupa sisi, wallahi Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia zaidi.
Dua hizi tunazozipiga sisi, anapiga Manara, anapiga Senzo, anapiga kocha Nabi, wote tunamwombea GSM azidi kusonga.
Hata mimi ni mwanachama bana.
Na wewe ni dua zote hizi.
Leo naomba dua. Unamwombea?
Mimi roho yangu huwa inauma kabisa yani.
Yes, yeah. Sasa tunasema inshallah Mungu ni mwema.
Tuseme amin.
Mimi ni mwana Simba mwenzako
Amin.
Nashukuru.
bwana. Mimi Simba mwenzako bwana.
Sasa msio na wasiwasi.
Upinzani ulisimama.
Msio na wasiwasi. Mwaka huu tumewakusanya na mwakani tunawakusanya zaidi.
Akutesa kwa zamu.
Sasa amenong'oneza kiongozi mwakani more than 30 billion, kwa Kiswahili tunasema bilioni 30 kwa ajili ya wachezaji tu. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mashallah.
Tulia mdogo wangu. Nilikwambia amia Yanga.
Nimeomba pale Avi kipiga lami kile kipande, wanasema wanaumia mbavu.
Chahabi.
Wachezaji wanaumia mbavu pale.
Pale panapigwa lami.
Nimepita.
Lami inaenda.